And in an event held in Bungoma County, attended by the Senator of Bungoma, Wafula Wakoli, discussions on the state of Bungoma County took a twist as the senator fired back to Bungoma Governor Kenneth Lusaka for calling him a tortoise. Ben Mike Wekesa with that report.
Wheelbarrow na mkokoteni ndio kitu naweza sukuma, lakini kobe anatembea japo polepole, lakini atafika. Mumenipa kibali nikabiliane na gavana.
During his speech in Musikoma Village, Bungoma County, the Senator of Bungoma County, David Wakoli Wafula, talked on how corruption has been seen and occurred from bursaries to the Madaraka Day celebrations, where 25 million was allegedly used on flowers which tend not to bring any beauty or look worth that much. The senator saying that the flowers were planted in odd hours after he asked questions in the Senate. He added that he was chosen to fight for the citizens and protect them against such.
Nyinyi watoto wenu, na mimi nashukuru Mheshimiwa George. Every time I ask you, watoto wa bursary na scholarship, what is the problem? Mheshimiwa George anasema wameuliza serikali pesa lakini haoni pesa. Na mimi pesa ninaleta Bungoma. Sasa mimi nimekuja kuwauliza kibali kwa sababu uongozi unaanzia nyumbani. Tumekuwa na siku ya Madaraka Bungoma hii. Na mimi nashukuru ma MCA hawana madharau, hawapingi maendeleo Bungoma hii. Serikali iliwaomba 148 million kurembesha mji wa Bungoma. Na gavana akasema 25 million ya kupanda maua. Nyinyi mnaishi hapa Musikoma, Muslim, ukienda town, hiyo maua ni ya 25 million.
In addition, the senator said that the governor and his officials didn't even offer food nor transport to the kids who were to be circumcised, but they had money for trips to the neighboring country of Uganda for fun purposes.
Nisiseme, nipambane nisipambane? Nabone bandu base ba my brothers habaminya habahebwa ta. Juzi wamekuwa Sang'alo wakizindua mradi wa kutahirisha watoto, hata kupea watoto lunch hueleza rahe sendi hata transport kuchengo tawe, lakini serikali, gavana na mawaziri wake wamekuwa Uganda wakiminya. Hiyo pesa imetoka wapi?
The senator said that he could not speak without facts, letting the villagers know, and wanted the Speaker of the County Assembly to summon the Minister of Finance to account on the budget of the county.
Mama zangu na baba zangu wa Musikoma, mimi nikilelewa kutoka utoto wangu, mnanijua, mnanielewa, na hakuna siku nitasimama niongee bila kuthibitisha kile ninachosema. So Mheshimiwa Speaker, I respect you. I appreciate the County Assembly. But one thing I am requesting, with the swiftness of an eagle, the preciseness of a tiger, we must summon the Minister for Finance to explain to the County Assembly where our money has gone.
Reporting for the Tandao News Outlook, I am Ben Mike Wekesa.